Sasa inawezekana labda ZUCHU hajajua sijidatu shukri inakuwaje, na inawezekana DIAMOND hajui sijidatu shukri inakuwaje, akajikuta ametokezea katika sherehe ya mimba. Sherehe ya mimba katika dini tukufu ya Kiislamu haijawahi kupokelewa kwa yoyote katika waja wema waliotangulia kwamba amewahi kufanya hivyo, la bali kuishukuru neema Mwenyezi Mungu hakukataliwi, lakini si kwa mtindo huu wa DIAMOND na ZUCHU huu waliofanya. Huu ni hatari sana kwao na si mzuri, unakaribisha hasadi nyingi, unakaribisha madhara mengi ambapo unaweza usiyaone hivi haraka, lakini baadaye ikaja ikakukosti hili tukio ambalo umelifanya hivi sasa.
Naam, habari gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Hapa ni exclusive interview na miongoni mwa walimu ambao wanafahamu vitu vingi sana, anaitwa Sheikh Yusuf Diwani, mmoja kati ya mashehe ambao mara nyingi wamekuwa wanawasaidia wale ambao wamekuwa na changamoto kadha wa kadha, ambayo inapatikana maeneo ya Mbagala Kizuiani. Lakini kubwa zaidi kuna dua maalum ambayo imeandaliwa kwa watu ambao wana changamoto kwenye masuala yao ya ndoa, walau kwa uchache taigusia. Lakini kubwa lingine ni kuhusiana na kile ambacho kimetokea jana, baby shower ya ZUCHU. Mengi yamezungumzwa bwana, kila mtu amezungumza la kwake. Wapo ambao wamesema kwamba ZUCHU amekosea kufanya kile kitendo ambacho amekifanya ama kufanya ile sherehe ya kusherehekea kwamba ujauzito, lakini wengine wamemsifia. Kama unavyofahamu msafara wa mamba na kenge wa kosi, wengine wanamsema kwa vibaya, wengine wanamsifia. Muda huu na anazungumza na Sheikh Yusuf Diwani atuambie vile ambavyo dini inasema kwa hiki ambacho mama huyu ZUCHU amekifanya ni sahihi ama kuna namna fulani amekosea. Sheikh Diwani, asalamu alaykum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sawa, na ningetamani kwanza tujaribu kuwakumbusha Waislamu na wale ambao sio Waislamu ambao wana shida kadha wa kadha. Dua kuhusiana na ya mwezi wa 8, dua inaendeshwa vipi? Nafasi imejaa, maana nilisikia nafasi ni chache sana.
Sah. Ni kweli tuna dua tarehe 13 mwezi huu wa 8, inshallah tukiwa hai na salama. Na dua hii ni rasmi kabisa kwa wanandoa. Kwa maana kuna watu katika ndoa zao kuna misukosuko mingi sana. Watu wanagombana, kuna kuwa na kutofahamiana, kutoelewana. Sasa hii ni dua rasmi kwa ajili ya kufanya ndoa zetu ziwe na sulhu, ziwe vizuri. Lakini kadhalika kuna wale ambao wao wana uchumba, lakini uchumba wao haufiki. Kila siku wanapata wachumba, lakini wakija baada ya siku mbili anakimbia harudi tena. Basi hii ni dua rasmi kufanya ule uchumba uweze kutimia na ndoa iweze kutimia inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa namna ya kufanya ni nini? Namna ya kufanya ni kuwasiliana nasi, kisha tukampa mtu utaratibu naye akawa katika orodha hiyo. Na watu tuliokuwa tunahitaji ni watu 350, na hisabu inakwenda kwa kasi mno. Kwa kweli inakwenda kwa kasi sana. Kama mtu anataka kushiriki katika hii dua, anaweza kuwasiliana nasi, na si lazima aje au awe yupo karibu. Inawezekana akawa mbali huko huko alipo, na inshallah na dua ikaenda vizuri na mambo yakawa sawa biidhnillah.
Mapokezi yapoje tangu ulitangaza hilo jambo?
Wallahi mapokezi ni mazuri sana. Unajua hili ni tatizo kubwa sana katika ulimwengu wa sasa, na kila mtu anaguswa na hili, na anapoguswa na hili anataka ndoa yake iwe na amani, anataka mahusiano yake, kwa maana uchumba wake uwe mzuri na utimie katika sala zima la ndoa, bila kutazama huyu ni nani, ana rangi gani, yupoje katika utaratibu gani. Sisi tunampokea na inshallah tunafanya dua, Mola anajibu.
Mtazamaji, kama ulivyokuwa umeweza kumsikia Sheikh Yusuf Diwani, ni dua kwa wanandoa, kwa maana wenye uhitaji wa ndoa, watu ambao wana changamoto za ndoa. Unaweza ukamtafuta Sheikh Yusuf Diwani uweze kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanakwenda kushiriki dua hiyo. Sio lazima uje ofisini, hata hapo ulipo unaweza ukashiriki dua hiyo. Namna ambavyo unaweza ukampata ni anapatikana Mbagala Kizuiani, karibu kabisa na geti la kuingia jeshini. Unaweza ukaja moja kwa moja ama ukamtafuta kupitia mitandao ya kijamii. Ukishindwa kabisa, tutafute Nyundo TV bwana, nina shida ya kuweza kufika kwa Sheikh Yusuf Diwani, nitaweza kukuwezesha kuweza kufika kwake. Sheikh, tuliangalia hili ambalo limetokea siku ya jana kama sio juzi. ZUCHU, mmoja kati ya wanawake ambao mara kadhaa wamekuwa wewe binafsi unahubiri kwenye masuala mazima kumcha Mungu na kuingia kwenye ndoa. Tayari ZUCHU ameshaingia kwenye ndoa, ameshaolewa, ameshakuwa mke wa DIAMOND, lakini jana ameweza kufanya sherehe inaitwa baby shower. Ile sherehe ambayo marafiki zake wengi walikuwa wamekusanyika nyumbani kwake na kuweza kumpongeza akiwa Mama mjamzito. Swali langu la msingi ama maswali ya msingi ambayo yamenifanya nikutafute, wengi kama wamemkosoa kwa hiki ambacho amekifanya, kidini imekaaje? Ni sahihi kwa hiki amechokifanya au amekosea? Karibu.
Sawa. Jambo la kwanza ndugu yangu Bwana Nyundo liko hivi. Ukitazama katika taratibu ya dini yetu tukufu ya Kiislamu, hakuna mahala popote ambapo imewahi kuripotiwa kuna mtu katika waja wema waliotangulia amewahi kufanya tukio hili kama alilofanya ZUCHU na Diamond. Ingawa iko hivi, unapopata neema fulani ni vizuri kuifanyaje? Kuisifia ile neema ambayo uliyoipata. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atahaddathu bi ni'matillahi shukrun, kwa maana kuielezea neema alokupa Allah subhanahu wa ta'ala huku ni sawa na kuonyesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini hiyo neema inashukuriwa kwa mtindo gani? Ndo ule alofanya Diamond na ZUCHU? La, kwa mtindo ule hapana, kwa sababu pale kuna muharramati nyingi. Moja, kwanza tunaona mfumo wa yale mavazi yaliyovaliwa pale. Ishara ya wazi kabisa inatuambia hili tukio linalofanywa hapa si sahihi, linakuja kuharibiwa usahihi wake na ile neema yake inakuja kuharibiwa kwanza na mfumo wa yale mavazi yenyewe namna alivyovaa. Yani yuko ni kama vile yuko uchi tu. Kwa sisi Waislamu tunasema uchi wa mwanamke ni mwili mzima, isipokuwa ni uso na viganja viwili, hivyo ndio sio uchi, lakini mwili mzima sasa yuko katika mandhari yale, ile si sawa. Alafu pili, unapotangaza suala la ujauzito, maana yake unawaambia watu wewe umefanikiwa kupatikana kwa ujauzito. Fahamu wakati huo kuna watu wengine wanautafuta ujauzito kwa miaka kadhaa na hawajafikia kuupata. Sasa kuna mtu mwingine badala ya kufurahia hiyo neema uliyoipata wewe, yeye ataihusudu, kwa sababu kuna watu wana vijicho ujue, na kijicho ni hatari zaidi kuliko hata uchawi. Ndio Mtume anasema al-ainu haqqun law kana shay'un sabiqa al-qadar la sabaqathu al-ain, ya kwamba kijicho kipo kweli na kina madhara. Na lau kama kungekuwa na mtu au na kitu ambacho chenye uwezo wa kuweza kuzidi uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kijicho kingeshika nafasi hiyo katika kuleta madhara kwa binadamu. Leo huyu bibi anafanya hivi, ni hatari kwake, kwa sababu humjui nani ni nani katika, hata kwa wale waliohudhuria humjui nani ni nani. Lakini mfumo wa ile yani uko kuipokea neema yenyewe ni mfumo ambao haujapokelewa katika dini tukufu ya Kiislamu. Angemshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa na tunaelekezwa ya kwamba lau kama umepata kitu ambacho unachokipenda, ulikuwa unakililia kwa muda mrefu, mathalan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujalia ukakipata, moja katika vitu vya msingi ni kusujudu sijida tu shukuri, sijida ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana unaweza ukaona mtu amepata kitu alafu anadondoka anasujudu, ile inaitwa sijida tu shukuri, sijida ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema aliyokupa. Sasa inawezekana labda ZUCHU hajajua sijida tu shukuri inakuwaje, na inawezekana Diamond hajui sijida tu shukuri inakuwaje, akajikuta ametokezea katika sherehe ya mimba. Sherehe ya mimba katika dini tukufu ya Kiislamu haijawahi kupokelewa kwa yoyote katika waja wema waliotangulia kwamba amewahi kufanya hivyo, la, bali kuishukuru neema Mwenyezi Mungu hakukataliwi, lakini si kwa mtindo huu wa Diamond na ZUCHU huu waliofanya. Huu ni hatari sana kwao na si mzuri, unakaribisha hasadi nyingi, unakaribisha madhara mengi ambapo unaweza usiyaone hivi haraka, lakini baadaye kaja ikakukosti hili tukio ambalo umelifanya hivi sasa. Kwa kweli si jambo zuri, tunawashauri kwa sababu Diamond na ZUCHU ni mke na mume. Sasa kuna vitu ambavyo watu wengine hawatakiwi kuviona kwa mkeo. Yani mwili wa mkeo ni halali kwa ajili yako we mume, na ni katika dalili za mtu kuwa dayuthi. Dayuthi ni mtu ambaye hata peponi hawezi kuingia. Yani dayuthi ni mtu ambaye hana wivu. Tazama, mkeo anakuwa yupo uchi au nusu uchi, na wewe unaona sawa sawa tu, na pale kuna wanawake, kuna wanaume, wewe unaona sawa sawa tu. Hili ni tatizo kubwa Kwa mujibu wa dini yetu tukufu ya Kiislamu. Kwa hiyo mimi naweza nikawashauri, wanashukuru neema, wanaifurahia neema, lakini mtindo walioifurahia neema ndio mtindo ambao dini tukufu ya Kiislamu haikubaliani nao, mtindo wa namna ile, kwa sababu ni mtindo wa kuleta madhara, lakini kadhalika una mambo muharramati yaliyoharamishwa. Mwanamke kuwa uchi ni jambo la haramu, haifai kuona mwili wa mwanamke akiwa yupo uchi. Yani kadhalika vile vile yeye ni mkewe, inatakiwa yeye ndo abaki kuona mwili wa mkewe, wanaona watu wengine. Hii ina maana gani? Haipendezi na si nzuri, na dini tukufu ya Kiislamu inakataza utaratibu ambao waliotumia. Imma kushukuru neema sio tatizo, tatizo ni staili ya kushukuru neema yenyewe. Hii ndio imeleta shida.
Najaribu kujiuliza, ZUCHU ni mtu wa Zanzibari kama vile ambavyo mara nyingi huwa anasema, ni mtu ambaye anaifahamu dini. Mara kadhaa alikuwa anasema hicho kitu, hata DIAMOND na mwenyewe alishawahi kusema kwamba ana swali, lakini mama Khadija Kopa naye alikuwepo pale, maana wote hawa wafahamu madhara kile kitu kweli.
Iko hivi, wote wanajua. Mimi naamini DIAMOND anajua anachofanya ni kosa, ZUCHU anajua anachofanya ni kosa, huyo mama yao anajua kabisa wanachofanya ni kosa. Ni makusudi tu wakati mwingine, au ashaitanu sawala lahum, tayari shetani kaishawapambia kufanya mambo hayo, ni makosa kabisa. Anajua kabisa kwamba anachofanya si sawa, lakini ndio nafsi imemtuma yeye kufanya hivyo. Unajua nafsi ni kitu hatari sana. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu akazitaja nafsi za aina tatu ili tuone nafsi moja kati ya hizo. Kuna nafsi ambayo inaitwa nafsun lawama, nafsi ambayo kazi yake ni kulaumu tu, kazi kulaumu laumu tu, yani yenyewe haioni jema hiyo nafsi. Alafu kuna nafsu ammaratun bisui, kuna nafsi ambayo kazi yake ni kuamrisha maovu tu. Pale kwenye maovu ndio inakupeleka pale, fanya hivi, fanya, yani ufanye mambo maovu. Na nafsi ni hatari sana kuliko hata shetani. Shetani unaweza ukamdhibiti, lakini nafsi kuidhibiti inahitaji yani uwe jabari kweli kweli ndio unaweza kuidhibiti nafsi. Lakini kuna nafsi ya tatu inaitwa nafsul mutmainna, nafsi ambayo imetulia. Hata likija jambo fulani, kwanza inaanza kutafakari ile nafsi, mwisho wake ni nini? Ikipata kheri inafanya. Na Mtume anasema idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khaira famdhin wa in kana sharra fantahi. Ya kwamba Mtume anasema unapotaka kufanya jambo fikiria kwanza mwisho. Muislamu huwa hakurupuki tu anafanya jambo. Muislamu huwa anaanza kufikiria mwisho wa jambo lenyewe kwanza, alafu ndipo anaanza mwanzo kuendea ule mwisho ambao aliokusudia. Sasa ukibaini kwamba mwisho wa hilo jambo kuna kheri, fanya. Lakini ukibaini kwamba mwisho wa hilo jambo kuna shari, acha utaratibu huo. Sasa leo namuona DIAMOND anashukuru neema. Kushukuru ujauzito tena wa ndoa sio kitu kibaya, lakini ndo kwa njia hii hapana. Hii njia iliyotumika si njia nzuri kabisa. Tena tunaona pale na mahela anatoka mzee
Katunza milioni 78.
Milioni 78 si mbaya. Akimpa mkewe milioni 78 kwa sababu ya ujauzito si mbaya shekhe, lakini sio kwa staili ile ile, itamletea shida. Lakini jambo la pili, kwa sababu sisi tunaelezwa katika sharia ya Kiislamu, mke kabeba ujauzito miezi 9, ni vizuri kumpa zawadi kisharia, lakini sio kwa mtindo ule. Pili, mke atanyonyesha mtoto, Mwenyezi Mungu akikadiria akajifungua salama, atamnyonyesha huyu mtoto katika maziwa ya kifuani mwake. Huyu pia anatakiwa apewe malipo kwa mujibu wa sharia yetu ya dini tukufu ya Kiislamu. Mkeo ananyonyesha, mnakubaliana kabisa, bana, na kunyonyeshea mwanao, lakini kila baada ya mwezi utakuwa unanipa kiasi fulani. Iko hivyo. Sasa kuna mwingine yeye hasubiri hata kuambiwa hivyo. Yaani yeye anaona tu ule uzuri wa namna mkewe alivyombebea ujauzito ule, akazaa mtoto akawa anamnyonyesha, basi anasema mimi najiwekea tu kawaida yangu nitakuwa namfanyia utaratibu mzuri kutokana na kile kizuri ambacho alichonifanyia. Si jambo baya, lakini basi yawe kwake DIAMOND na mkewe, na hata kama wanataka watudhihirishie basi kwa mandhari mazuri na aina nzuri na utaratibu mzuri. Labda inawezekana wanafanya hivyo ili kuhamasisha wengine ambao labda wana wake zao na wajawazito na wana uwezo na wao waone namna ya thamani. Si mbaya kama lengo ni hilo, lakini ni kwa namna ile hapana. Kwa namna ile hapana. Yaani ni tendo zuri lilofanywa kwa utaratibu mbaya.
Kwa hali hiyo.
Tumalizie. Walichokifanya Diamond na ZUCHU ama walichokifanya ZUCHU, kuna wengi ambao wanaweza kufanya au wanafanya huku wakiamini ni kitu sahihi. Tuzungumze kidini. Baby shower ni imeruhusiwa ama haijaruhusiwa? Wengine wapate kufahamu kwamba hiki unachokifanya ni sahihi ama sio sahihi.
Nimesema pale mwanzo ni tendo ambalo hatukuwahi kuliona kwa wema waliotangulia. Lakini kuto kuliona kwa wema waliotangulia haina maana lile tendo linawezekana likawa halifai. La, inawezekana likawa ni tendo zuri, lakini njia inayofanywa ndio inalifanya tendo lote kuwa la hovyo. Yaani ile njia inayotumika kuitwa pale watu wasanii wa hovyo hovyo, wao wenyewe wamevaa hovyo hovyo. Ukitazama mwanamke viungo vyake karibu vyote vinaonekana, si sawa. Hii ndio inapelekea hata tendo likiwa zuri linabadilika kuwa tendo baya kwa kuchanganyika na mambo ya haramu ndani yake. Kwa hiyo kama itafanyika hiyo baby shower, baby shower ndio inaitwa eh? Haya, lakini watu wakawa wamejistiri vizuri na mume akasimama akasema, jamani, mimi naona raha kwa mke wangu kuwa na hali hii. Kwa hiyo kwa kutokana na nafsi yangu jinsi ilivyo, natamani nitoe zawadi kumpa mke wangu katika hali namna hii, na ninafanya hivi kwa hamasa pia watu wengine, mtu mwenye mke wake na mume wake, na wao wafanye haya. Haya ni matendo mazuri. Nafikiri hilo halina shida kama itakuwa wamevaa stara, wako vizuri, sehemu safi, hakuna mapombe, hakuna mambo ya ajabu ajabu, safi tu, hiyo haina shida hiyo.
Sheikh, mimi nashukuru sana.
Inshallah, shukran.